Wache wabundane. Hiyo ndo raha yetu, tukiona mablegeja wakivunjana. Wache wapigane kabisa, manake pia sisi baba twaonewa baba.
Wao wenyewe wakipigana. Sasa tuseme kwa mfano hawa mashababu itakuwaje sasa?
Tulenga baba.
Kabisa.
Sasa jo ndo wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru.
Mapanzi. Furaha kwa kunguru baba.
Mimi mwenyewe sikupendezwa. Hata kama hatujui chanzo ni gani, tulijiuliza. Mimi kama mimi nilikuwa, lakini iliniuma juu sikujua ni kwa nini wanapigwa.
Is welcome back to Van TV Media. It's your boy Victor Jumba. They're gonna call me the CEO of Van TV Media. Sasa tuko maeneo fulani hapa Mama Ngina. Tumekuja piga story kiasi kawa jua sisi ni watu wa kupiga mastori maombeombea kiasi, ma trending stories hapo kiasi. Kuna story fulani hapa tuliweza kuiona pale ma KDF na police walikuwa wana pigana pale ni kivukio cha feri. Imenibidi nije hapa Mama Ngina tuweze kupatana na baadhi ya wakazi, sababu wananchi pia tujue, tusikie maoni yao. Je, wanaongelea nini kuhusu hilo jambo? Je, Kenya iko wapi wakati ambapo polisi wafaa watulinde wanaweza kugongana wenyewe kwa wenyewe? Nimeweza kupatana hapa na kijana mmoja hivi. Vipi bro?
Poa sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Patrick ama Pato Kenya.
Yes.
Ndio.
Kuna hii story iliweza kutrend pale mtandaoni pale kwenye TikTok, Facebook, pia YouTube pale. Tumeweza kuona wanajeshi wakiweza kugongana na Kenya Police pale feri. Kwa maoni yako ni yepi?
Kwa maoni yangu kusema kweli sikujua chanzo cha mzozano kilikuwa kipi, lakini naweza sema sisi wananchi wa huku kawaida wa huku chini tumetegemea sana polisi wetu. Lakini kama inafika mahali polisi wanatwangwa ama wanakuwa na ugomvi na jeshi, hiyo inamaanisha usalama wangu mimi kama raia ama kama mkazi wa Mombasa, usalama wangu haujawekwa ama hujatiliwa umakinifu sana. Ndio.
Labda unaweza waelezea nini ama unaweza elezea nini mwenye anaongoza hiyo sekta ya security hapa nchini Kenya?
Mimi pengine naweza mwambia aweze kuintervene na aweze kuonyesha, maana si tukio la kwanza. Pia kule upande wa Garissa pia tuliona mambo kama haya. So na hatujaona press yoyote ama hatujaona mahali popote. Mimi nadhani ndo mtu wa kwanza kuongelea hili jambo. So naweza sema ile wizara husika ambao ni wizara ya usalama, tafadhalini mungependa ama tungependa sisi wananchi mupende kuingililia kati ili yao maafisa waweze kuketishwa chini, maana kusema kweli hatujui jambo ni nini lililotokea, lakini wao wakiketishwa chini wanaweza tuambia ni jambo gani kwa haswa lilitokea, maana pia sisi wananchi tuko na maswali mengi na madukuduku. Ndio.
Ehe, hayo ni baadhi ya maoni yake. Wacha tumpate mwingine. Vipi brother?
Poa sana.
Karibu karibu.
Poa poa sana.
Yes, ya kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Elviso, hapo TikTok Elvadovat. Najulikana pia kama Kicheche.
Yes.
Kicheche wa Magongo.
Kicheche wa Magongo. Kicheche wa Magongo, wewe unajishughulisha na nini labda?
Mimi baba mambo yangu ni kuchekesha chekesha tu, uchokozi uchokozi kiasi baba.
Ehe. Comedian kiasi?
Kabisa mambo yangu.
Wow, hebu tucheke kiasi. Kama wana Van TV Media tuweze kucheka kiasi.
Baba, kiangalia naona mtulinga pale, naona msambwanda.
Aha. Wow, mteunga. Sasa tukifika kwenye mada kumeweza kutokea pale mtandaoni. Kuna story imeweza kutrend pale kati ya KDF na Kenya Police, waliweza kuchapana pale kwa kivuko cha nini feri Likoni pale. Je, kwa maoni yako ni yepi?
Kwa maoni yangu baba, wache wabundane. Hiyo ndo raha yetu, tukiona mablegeja wakivunjana. Wache wapigane kabisa, manake pia sisi baba twaonewa baba.
Ehe, guy.
Twaonewa sana mwanake, si mimi blegeja nkija hapa shakamatwa baba. Wache wapigane, si ndo raha yetu tukiona wakibundana.
Guy.
Inaitwa vita ya Van Damme na John Cena.
Ehe. Yeah. Jamaa anasema wache jamaa wafanye nini? Wabondane pale.
Bundane
Njoo basi maoni yako vipi brother? Kwa majina?
Papo anaitwa John Major.
Yes.
Ndio.
Ehe, John Major. Wewe una deal na nini labda?
Mi tu ni hustler, acha niseme hivyo, kuja kutafuta pesa.
Aha. Wewe ni mkwanja.
Ndio hivyo tu.
Yes, kuna ile tukio iliweza kufanyika pale kwa kivukio cha feri, Kenya Ferry pale kati ya wanajeshi na Kenya Police. Je, kwa maoni yako ni yapi kama mkazi wa hapa nchini?
Kivyangu mimi kwanza, hiyo ni aibu.
Kwenye nchi. Juu TikTok hii si mtandao ya Kenya peke yake. Hiyo ni kitu yenye iko. Kuna Wachina wanaangalia, watu kutoka Malaysia nini. Sasa kitu imetrend. Kama hiyo ndio kitu na trend number 1 Kenya hii. Sasa kitu kitrend Kenya hii, obvious East Africa wanatuangalia. Alafu kitu ya pili ni kuwa ni kama hii tukio imeanza after Major General kuaga.
Yes.
Ni kama saa wanajeshi pia kuna venye wana heshima kwa wanapolisi. Na pia kama mapolisi pia wana heshima kwa wanajeshi. Sasa kitu yenyewe iko fine, waheshimiane, tulinde nchi pamoja. Ndio. Sasa kama wao wenyewe wakipigana, sasa tuseme kwa mfano hawa mashababu itakuwaje sasa?
Kabisa.
Sasa jo ndo wanasema vita vya panzi furaha kwa kunguru.
Mapanzi furaha kwa kunguru baba.
Wow, vita vya panzi furaha kwa kunguru.
Ndio.
Jamani mwanadada, eh? Gender quality. Tafadhali mwanadada njoo mami, njoo njoo njoo.
Mama njoo mama, usione haya mama.
At least tupate maoni ya mwanadada hapa. Au ndo tuje kwa tumalizie labda na nini Kenyan boy ama nini vijana pale. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
You're so amazing, kwa smart.
Thank you.
Wewe una deal na nini labda?
Mi pia ni hustler hapa hapa Mombasa. Yeah.
Na labda nani anaweza kuwa amekuvisha labda nguo zako wanunua wapi?
Sema kicheche baba. Sema
Kongowea.
Wow, Kongowea. Ehe, otherwise, kuna hii story imeweza kutrend pale mtandaoni kati ya KDF na nini Kenyan Police walikuwa wanachapana pale kivukio cha feri pale. Labda wewe maoni yako ni yepi kama mwananchi labda?
Kama mimi mwenyewe sikupendezwa. Juu sisi tunataka mapolisi ndo yani tukiwaona tuona ati tuko secured na nini, tukikuwa pale tukivuka tunawaona. Then the next day tunaona wanapigwa na majeshi, hata kama hatujui chanzo ni gani. Tulijiuliza, mimi kama mimi nilikuwa, lakini iliniuma juu sikujua ni kwa nini wanapigwa. Nikaona tu wanaanza kupigwa, tukaulizana na hawasemi. Ni kubundana pia, ukitaka kuuliza wanakuambia nini, tutakuingiza hapo hapo pia
Gedia
Guy.
tukupigwe.
baba.
Ehe.
Sasa tulishangaa na hatukupenda. Sisi kitu ambacho twataka sahii polisi wapewe heshima vile wanatakikana, kwa sababu sisi ndio tukaona tuwaona tuko secured. Hatuwezi tembea hapa na hapa, tuko na jeshi kule nini ndani ndani huko pale sisi twaisha, hatuwezi tembea tuko na jeshi, lakini tukitembea tuona polisi. Sasa tulikuwa tunataka polisi wetu waheshimiwe, Alafu pia wakuje kama kuna mtu ambao yaweza kukombanisha, wakuje waongee jeshi na polisi.
Kabisa.
Kama ni wakubwa wao wakuje waongee, ama ni wao wenyewe kwa wenyewe wakuje waongee, waseme ni nini nini wanataka, ni nini nini hawataki. Juu wakianza kupigana sasa mimi nione polisi ampigwe, yule polisi sasa hizi niambia chochote kwa sababu amepigwa. Mimi siwezi niambia chochote, naomba wewe ulipigwa, kwa hivyo wataka nini? Hawezi niambia chochote kwa sababu nilikuona ukipigwa makofi.
Kai.
Polisi yuko huko, jeshi yuko huko chini na amekupiga, kwa hivyo hawezi niambia chochote.
Kabisa.
Lakini wakipewa ile heshima pia sisi tutawaheshimu. So twaomba wakae chini, wakombainishiwe, wajue chanzo ni nini na wasemeane.
Kabisa.
Hiyo ndo tu twataka, kwa sababu mimi nilikuwa na sikupenda kitu ambayo ilitokezea.
Kabisa. Unamaanisha ulikuwa eye witness?
Mimi nilikuwa eyewitness.
Mbona ungeweza kwenda pale at least kusimama katikati wa nini wa separate?
Hey, we no, wale walikuwa tayari wako armed nini na nini, sikuweza.
Nyoka baba.
Ukisongea pale pia utapigwa makofi. So tuko kando tu, twapiga video kando.
Mwenyewe
So hatukupenda but ni sawa, isha happen, isha happen.
Legedia.
Ngoja ni mkaribishe mwenzangu.
Legedia.
We
Kabisa kabisa. Ah, mwanadada mwingine hapa jamani. Mami, njoo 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 kiasi guy. Ah, njoo tuongee tu maneno kiasi tu hivi. Aha.
mmoja huyu mwanzo.
Vipi? Ah, ni aje brother?
Mimi niko fiti. Mimi niko bie.
Naona uko na mjuni hapa. Umemleta out kiasi.
Niulize maswali nikujibu.
Asa, ehe, aya. Tuko na ile story yenye iliweza kutrend hapo kuanzia jana, kuanzia juzi jana nini imetrend zaidi kati ya KDF na Kenyan Police.
Najua.
Walikuwa na kwaruzana pale kivukio cha feri. Kwa maoni yako ni yepi kama mwananchi?
Sasa nikuambie. Una huyo fande mwenye aligotwa, alinigota pale, alinipiga ngumi.
Jana ama?
Sio jana, miezi miwili imepita.
Ehe. Kiini haswa?
Alijaribu kunishika, nikamwonyesha mimi siwezi nitia pingu. Akanipiga ngumi, alikuwa na mwenzake, akanitia ndani, nikatoa tenga la 500 ndo nikatoka. Kwa hivyo kama alikula kali, hiyo ni sawa yake.
Mbele mbele huko.
Sasa unakubaliana nayo?
Nakubaliana nayo. Mimi hata ningekuwa niko kazi, Singechukua Kenya polisi, ningekuwa mwanajeshi. Mshenzi yule, wacha alekali.
Guy.
Ndio vizuri na namjua. Hata ukisema nikupelekeni kwenye nitakuonyesha yuko hapa. Mimi siogopi.
Yes.
Hiyo ni police brutality sana hiyo.
Sawa. Hiyo ni police brutality na hiyo mimi haipendezi.
Hiyo ni police brutality, haitakikani
Alijaribu kunishika nikamwonyesha bana, vipi kama ni kuenda twende basi, lakini usinitie pingu.
Kabisa.
Nikajaribu kumpatia ongo, tenga, akakataa. Sio siasa alikwenda kula tenga na jero. Yeye alikula nini?
Gai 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 gai. Anasema huyo jamaa mwenye alirwandwa, jamaa alitandikwa, aliwahi mshika.
Ndio vizuri. Ndio vizuri, ndio vizuri.
Gai. Naonekana ulilala na viatu brother.
Nilala kiatu kimoja, sio viwili. Na nilitoka hiyo siku sikufanya kazi. Na niko na bibi na watoto wawili mapacha tena.
Gai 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 gai.
Mshenzi huyo.
Hayo ni maoni yake. Anasema ule polisi aliweza kumrwandwa pale, hasa yeye amechukulia vizuri kwa ni KDF kuweza kumrwanda makofi na mangumi.
Kwani mimi naogopa?
So guys, we were here in Mama Ngina, tulikuwa tunaweza kupiga story.
Lakini mimi naomba kwa sana sana, sisi raia tunategemea sana maaskari wetu hao ambao wanaitwa polisi.
Bado kuna jamaa yes.
Tafadhalini polisi wapewe heshima yao, polisi wapewe yani polisi sisi tunawategemea sana. Army wako kule juu. So mimi ningeomba sana KDF, mheshimuni maaskari wetu. Mimi naongea kwa media. KDF, heshimuni mapolisi wetu, mapolisi wetu wanatupa usalama hapa chini.
kabisa.
Kabisa baba.
Nyinyi ulinzi wenu ni wa kule nje ya nchi yetu. Na mimi naomba Waziri Kindiki, tafadhali ita wanajeshi wako, ita maaskari wako, waketishe chini. Vita yoyote ambayo wako nayo tusionyeshwe sisi wananchi, maana kama tunaonyesha inamaanisha maisha yetu yako hatarini pia sisi kama wananchi.
Na wasilete Mombasa, wafanye hizo vitu kule kwao.
Mimi kama kicheche mpenda mitulinga baba, nasema nataka rematch baba, nione mablegede wakiundana Peter Van Damme na John Cena baba. Mimi nilifurahi sana, nataka rematch baba. Oyo, piganeni baba.
And guys, let us meet in the next episode.